Msimame. Msimame kifua mbele kwa nini? Kuwasaidia vijana wenzetu. Usiogope unapotetea maslahi ya kijana mwenzio, usimwogope eti kwa sababu kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya kata, labda atanifanyia hivi, ataniona mimi kijana sina adabu. Msiogope jamani, sawa? Tusiogope, kila mtu ameingia kwa nafasi yake. Kila mtu kapigiwa kura kwenye uchaguzi wa kata mkuu, umeona? Kuna uchaguzi wa wilaya mkuu, kuna uchaguzi wa nini? Wa mkoa. Sawa? Kwa hiyo kila mtu kapigiwa na mkutano mkuu katika jumuiya yake, katika nini? Mkutano wake, katika kata zake, wilaya, mpaka mkoa, mpaka taifa. Kwa hiyo tusiogope na tusiwe wadhaifu. Tusiwe nini?
Wadhaifu.
2025 itanikuta mimi panapo hai na uzima, Mungu akanipa nini? Umri na afya. Wapo vijana watagombea nafasi ya udiwani, viti maalum, tutakuwepo. Na mimi kijana mwenzenu mliyenipa dhamana ya kuniona nafaa na natosha, sio kwa uzuri wangu, sio kwa elimu, sio kwa kimo, sio kwa rangi. Mlisema nini? Natosha, nafaa kuwatetea na kuyapigania maslahi ya vijana wote ndani ya mkoa wa Pwani. Nitawatetea na nitawapigania kwa maslahi yote yanayohusika na Chama cha Mapinduzi. Basi kama vile ambavyo mimi nafanya, na mimi nawaomba wenye viti wa kata na makatibu wa kata mkafanye hivyo. Msiogope. Hichi chama ni chama chetu sote. Mmenielewa ndugu zangu? Tusiogope kuwapigania vijana wetu. Chama hichi ni chama chetu sote, wala sio chama cha Kazembe, sijui cha Nyamka au cha Mzee Mlao au cha Mwenyekiti Samaa au cha Dr. Samia. Ni chama chetu sote. Kwa hiyo tusiogope. Lakini pia tunajiandaa na ushindi wa 2025. Tunajiandaa na ushindi wa 2025. Tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 tutakwenda kupiga kura za kishindo katika uchaguzi mkuu katika nafasi ya nini? Ya urais. Lakini pia lazima tutimize majifia yetu matatu, si ndio? Hatuwezi tukapika kwa jifia moja la urais. Sawa, rais hataweza kufanya kazi peke yake. Lazima rais ampate mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Jifia lake la ngapi? La pili. Lazima mbunge apate nani? Apate diwani. Wanapatikana vipi? Watapatikana tukiwa tumekaa tu kwenye kiti? Watapatikana kwa kuimba yena yena? Watapatikana kwa kugawa kadi za CCM au za vijana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Twende site. Twende site tukaseme yale mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Twendeni site tukaseme yale yote ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu, amiri jeshi wa majeshi yote Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, amegusa ndani ya mkoa wa Pwani, ameigusa wilaya ya Kibaha mjini. Twendeni tukaseme alivyogusa sekta ya maji. Twendeni tukaseme alivyoigusa sekta ya elimu. Twendeni tukaseme alivyoigusa sekta ya afya, miundombinu ya barabara. Yote tutashindwa kuyasema hayo jamani? Kama utashindwa kusoma lile tabu kubwa la utekelezaji wa ilani, kipo mbadala wake kidogo. Chukua kile, soma. Yapo mambo ambayo yalitakiwa yatekelezwe 2025, lakini tayari yameshatekelezwa 2023. Yamepitiliza kiwango. Tukaseme yote. Sisi vijana tunajumuika kwenye makundi mbalimbali. Tuna makundi ya bodaboda. Tutashindwa kuyasema yote? Si tutayasema? Vijiwe vyetu vya kahawa, Alkasusi, Kazembe anapenda Alkasusi. Kazembe, utashindwa kusema pale kwenye kijiwe cha Alkasusi kuyasema aliyosema aliyofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hapana kamanda, hapana, hapana mwenyekiti, naweza.
Jamani, tukajijengee uwezo. Uwezo ule ambao tunajijengea tuusome kwenye nini? Kwenye vitabu vyetu. Sisi tumekamilika. Sawa? Chama cha Mapinduzi kimefanya nini?
Kimekamilika.
Kimekamilika. Kina miongozo, Kina katiba, kina kanuni za chama na jumuiya yake. Kwa hiyo vile vitu vyote sisi ndio vitatujengea kufanya nini? Kujieleza popote. Tuna vijana wenzetu wa chama cha Chadema hawana miongozo, hawana katiba, hawana kitu chochote, lakini akisimama akiongea kutetea hoja za uongo, hautainamia chini? Si unasema huyo anaongea huyo. Lakini ni kwa sababu nini? Wanajijengea uwezo. Sasa sisi tuna kila kitu, full package ya kutufanya sisi kama vijana tujiamini. Kwa nini tushindwe kujieleza vizuri? Kwa nini tushindwe kuyasema yote ambayo ameyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo kuanzia sasa twendeni tukatafute vitabu vyetu vya ilani. Yale makubwa naamini mtakuwa muyawezi. Vipo vidogo. Mimi ninacho pale nyumbani kidogo. Kama ni ngumu kupatikana niko tayari kukitoa tukatoa kopi. Kila kijana yasome yale yote ambayo rais ameyafanya. Sawa? Kila kijana akaseme yale yote aliyofanya na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Umeelewa ndugu zangu? Lakini pia tukumbushane tena jambo jingine. Sisi kama vijana tuna kesho yetu nyingi sana. Tuna kesho nyingi sana. Tukubali kila kijana awe mgongo kwa kijana mwenzie. Umeelewa? Tukubali kwa kila kijana awe mgongo kwa mwenzie ili tuweze kufanikiwa na kufikia malengo yetu. Leo mimi nitaweka ngazi, sio? Mtaniwekea ngazi nitapanda. Nikishamaliza, nikishaitoa ile ngazi nashukaje? Ndashukaje? Nikiruka si nitavunja miguu? Kwa hiyo tukubali kuwa migongo kwa wenzetu. Tukubali kusemeana vizuri. Tukubali kukosoana. Na tukubali kufanya nini? Kusaidiana. Mmenielewa vijana wenzangu? Yote hayo tutengeneze cheni yetu ya kufikia malengo yetu. Pasipo upendo, pasipo huruma, pasipo uvumilivu, vijana wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kufika popote. Tuache kupigishana shoti. Sawa? Tuache shoti vijana wenzangu. Nafikiri nikisema shoti mnanielewa. Unafiki tuache. Sote tunajenga nyumba hii ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu ambaye anajenga nyumba ya nini? Ya Chadema au ACT Wazalendo. Tunajenga nyumba ya Chama cha Mapinduzi. Baba yetu ni Chama cha Mapinduzi. Mama yetu ni Chama cha Mapinduzi. Sote sisi watoto wa baba mmoja, wa mama mmoja. Kwa hiyo tukubali yote yale ili tuweze kufanikiwa malengo yetu.
Kwa kutambua fika mwaka ulioisha tulifanya baraza moja la kikanuni, na kimsingi kanuni yetu inatuambia tunapaswa kufanya mabaraza mawili ya kikanuni, lakini kwa sababu majukumu, lakini pia maandalizi ya mwisho wa mwaka, lakini pia ziara tulioifanya ikatupelekea kutokufanya baraza hili. Tunasema tuna kila sababu ya kulifanya baraza hili ambalo kwetu ni kiporo. Ndio hili ambalo siku ya leo tunalifanya. Hakukuwa changamoto aina yote ambayo ilisababisha tukashindwa zaidi ya majukumu ya kiofisi, lakini pia na kutambua ninyi binadamu, lakini pia mna familia, kuwapangia matukio ya papo kwa papo, lakini pia yenye kukaribiana haipaswi na haipendezi, kwa sababu inahitaji maandalizi, lakini pia na ninyi pia mjiandae katika maeneo yenu kufika hapa eneo la ofisi. Wako baadhi ya watu wanatokea mbali. Kwa hiyo niseme hakuna shaka wala kuna changamoto ambayo ilishindwa kuzuia. Tulikuwa tuko tayari, lakini kwa sababu tunawathamini, tunawajali, nami nawapenda mno na kamati yangu ya utekelezaji, tukakubaliana tuwape nafasi. Basi kitupendeza tarehe 12 ya mwezi wa kwanza kwenye kuadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi, nasi tufanye mabaraza ila vijana wilaya, kwa maana ya kuendelea kushirikiana wenzetu ambao wako Zanzibar kuadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, vijana wenzangu, hii ni baraza la kikanuni na tutambue umuhimu wa kuhudhuria baraza hili.
Au mabaraza haya ya wilaya ndio sehemu pekee ambayo tunakutana na kuzungumzia masuala mengi yanayohusu vijana. Tunakutana maeneo mengi, lakini kikao hiki ni kikao ambacho wewe utazungumza na utasema wapi kuna changamoto, wapi kuna shida. Tupunguze hudhuru. Na ndio maana tunafanya kwa mwaka mabaraza mawili, aidha mwezi wa kwanza na mwezi wa sita, au mwezi wa tatu na mwezi wa tisa. Ni rahisi kujipanga na kujiwekea mkakati namna gani ambavyo mipango yako utaiweka sawa. Haipendezi kila tunapokuja hapa tunakutana na hudhuru. Haijawahi kutokea kata zote tukatimia hapa ndani. Aidha kata 9, kata 8, wengine akuja mmoja, atakuja wawili, mwakilishi. Lakini tulisema mwaka jana kuanzia mabaraza yanayofuata kuanzia pale hatutoruhusu mwakilishi kuingia kwenye baraza letu. CCM oye! CCM oye! Hatutoruhusu mwakilishi kuingia kwa sababu ni tabia ambayo tutakwenda kuizoea. Tutakwenda kuizoea na kila baraza tutakuwa tunafanya hivyo. Na mwisho wa siku hata kwenye kata zetu viongozi wetu wa matawi tutawakosa. Lakini sisi viongozi wa wilaya tukithamini na kutambua kikao cha baraza kina uzito wa namna gani, yatupa wepesi na kurahisisha hata mabaraza yetu ya makata kuwa na heshima, kuwa na nidhamu na watu kuhudhuria na kujua umuhimu wa kikao hiki. Tunahitaji twende kwa utaratibu, kimkakati, tutengeneze taswira nzuri ya baraza la vijana wilaya. Liwe baraza ambalo kila mmoja akiondoka hapa anaamini ameondoka na kitu. Tusije hapa watu kwa wachache tunasalimiana tunaondoka, hapana. Tunahitaji tukae na tujadili mustakabali mzima wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, kikao cha baraza la wilaya. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuache mchezo wa hudhuru. Kila siku hudhuru, kila siku hudhuru, hapana. Hata ziara hii tuliyofanya, baadhi ya maeneo tukutana na hudhuru nyingi sana. Kitabu vijana tawi yuko wapi? Hudhuru. Sasa lazima ukawe mkali, ukaonesha namna gani ambavyo una malengo ya baraza lako. Wewe mwenyekiti, wewe katibu, katibu wa masa, mkashikamane. Tutengeneze mabaraza yenye heshima, yenye nidhamu, yenye malengo. Kama tutakosa malengo, hatuwezi kuwa mabaraza ambayo yatakuwa na uzito. Lakini tukiwa na malengo, tafsiri yake tutakuwa tunajua siku fulani kila mtu afike. Na maana leo tumepanga tarehe 12 tukiamini kama ni mtumishi, kama ni mwalimu, kama ni nesi hospitali, kama ni wapi, ni siku ambayo kila mmoja yuko free. Kadhalika wale wajasiriamali wadogo ambao wamejiajiri kama dada yangu kubwa CCM oye, tutawaomba watafika. Lakini leo namuona dada yangu Msimbe mwajiri yuko hapa, lakini pia naona wengine ambao ni waajiriwa. Lengo letu kuona tunatimia, lakini pia tunaanza mwaka kwa pamoja katika hali ya upendo, umoja na mshikamano. CCM oye!
Mahali popote kama katibu wa vijana anakuambia leta muhtasari, wewe unasema si Amina tu, huwezi kufika popote. Chota akili za Amina ili kesho na wewe ukawe kama Amina. Chota hekima za mwenyekiti wenu ili na wewe kesho ukawe mwenyekiti, kwa sababu nafasi zenu zina ukomo. Kuna miaka na miaka. Zamani walikuwa wanaenda katibu anakuwa ndo hivyo mwenyekiti, lakini sasa hivi vijana mmekuwa wajanja. Tukigombea tu hapa Ndalu na mwingine, mko radhi mchague mwenyekiti nani? Nani yule mtoto wangu yule? Yuko wapi chipkizi wa Kibaha mjini? Mwanangu yuko wapi? Mpigieni makofi huyu mtoto. Mungu anaanza, nyota njema huonekana asubuhi. Mwanangu aliyekaa hapo, usifikiri ataishia uwenyekiti, atakuja kuwa kiongozi mkubwa. Si kina Ndalu tunaitwa waasisi ndani ya chama. Amen. Hivi ndo tunavyotakiwa kuwalea watoto. Na wewe ulipo, atafute wenzako wenye uwezo, usiwachukie. Mtu akiwa na uwezo unasema atapokonya nafasi yangu, huo ni ushamba. Ambukiza watu akili zako. Sisi tu wakina Ndalu tutazeeka. Sasa nyinyi umoja wa vijana ndio mmechipukia. Wale wadada watoto wa kike, jitunzeni muwe kuwa viongozi wakubwa. Sisi wakati tuko Youth League tulikuwa hatufanyi mambo ya ajabu, tuliweka heshima. Mimi nimetembea mikoa mingi sana na wilaya. Hii ya Kibaha ni wilaya ya 15. Lakini huwezi kunikuta kwamba natembea na katibu wangu wa chama wala mbunge. Na nyinyi msipate madaraka kwa ajili ya kudanganya. Hebu simama kwenye nafasi yako. Wewe umependeza, umemkuta baba mnene anaenda kukumalizia future yako. Mwambie sikupata hicho kwenye chama. Kama unipi mchango acha. Nitaenda hata kwa dada Ndalu atanipa 50, mambo yataenda. Watoto wa kike oye!
Ni jasiri na waambukiza, mimi ni jasiri, siogopi mtu, ila nashika kanuni ya umoja wa wanawake na nidhamu, lakini nakaa kwenye msimamo, lakini nakaa kwenye nafasi ambayo najiamini. Hata nikipiga moka nasema hakuna hata nani akasimama mbele yangu kama uko na Mungu. Na nyinyi ninawapa ujasiri huo. Wadada wazuri, tunataka muwe madiwani, muwe hata wabunge, mteuliwe kuwa madisi. Inawezekana, lakini kwa nini? Kweni na nidhamu na uadilifu.
Nishukuru meza kuu kwa kunigea nafasi ya kutoa neno la shukrani kwa mgeni wetu, lakini kwa wajumbe wote wa baraza. Mimi nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Pwani kwa nasaha zako ambazo zimelenga pia moja kwa moja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Ni kuahidi vijana hawa au vijana sisi wa wilaya hii ya Kibaha tupo tayari kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi, na tunakuhakikishia 2024 hakuna chama pinzani ambaye anaingia madarakani ndani ya wilaya hii ya Kibaha. Vijana tuko vizuri, tumejipanga kama walivyosema, tukutane site, na kweli tumeshaanza kuingia site wilaya ya Kibaha mjini. Mwenyekiti wetu wa vijana wilaya ya Kibaha mjini yuko imara, yuko fiti, yupo kazini muda wote, anatuhamasisha vijana wake, tunapiga kazi. Kibaha mjini iko salama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante.
Imenivutia zaidi. Walikuwa wakielezea mipango, lakini kwa kama nilisinzia hivi, nikasikia wao wana bodaboda, wamenunua bodaboda na wamefungua akaunti ya benki, na bodaboda ile kila wiki inaingiza pesa. Wakati mwingine si kwamba tutumie akili kubwa kufikiria miradi mikubwa ya maendeleo kwa ajili ya taasisi zetu. Kumbe tukikaa pamoja, tukitengeneza mikakati yetu na miradi hii midogo midogo inaweza kusaidia. Miongoni mwa maeneo ambayo yana miradi mingi, ndugu mwenyekiti, hapa Kibaha kwa kweli kama mipango yao ndio iko vile, kila anayeulizwa atakwambia mimi nina miradi ya mapambo, mimi sijui nina kitu gani, sijui na. Kwa hiyo inatupa taswira, ndugu mwenyekiti, kwa kazi na mawazo yako ya siasa na uchumi ambavyo yanavyokuwa katika mji wetu. Kwa mimi niwapongeze, lakini mwisho kabisa niwakaribishe sana Ilala. Karibuni Ilala, karibuni Dar es Salaam. Nyie mna mwenyekiti mrembo na sisi pia tuna mwenyekiti mrembo. Ukimwangalia Watu ukipiga picha ukiangalia unaweza kusema mwenyewe mashallah. Lakini pia mwenyekiti wetu wa mkoa naye dada Nasra ukimwangalia kwenye picha naye anapendeza. Ndo raha kwa Dar es Salaam na Pwani tuna udugu. Asanteni sana.